Miaka ya nyuma kidogo, ilikuwa nadhani wakati wa awamu ya tatu, nadhani, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa wakati wa bajeti. Ikifika bajeti ya nishati na madini pale bungeni, ilikuwa ni moja ya bajeti ngumu sana kupita, ngumu sana. Wakati huo Mama Makinda wala hajawa spika wala hajawa naibu spika, alikuwa mwenyekiti wa bunge, na siku hiyo ikawa inabidi yeye ndio akae kwenye kiti baada ya mzee Msekwa ndio alikuwa spika, akaona kiti cha moto, naibu spika naye sijui akaingia mitini wapi, ikabidi Mama Makinda akiwa mwenyekiti ndio akae pale. Ilikuwa bajeti ngumu sana. Mama Makinda alijitahidi sana. Basi ikapita hivyo hivyo. Wakati huo naibu waziri alikuwa kwenye madini, wakati huo alikuwa Dr. Msabaha. Ilikuwa ngumu sana, na sio mwaka huo tu, miaka yote ile zilikuwa ni bajeti ngumu sana kupitisha nishati na madini, kwa sababu imani ya Watanzania, imani ya wabunge ilikuwa ndogo sana kwenye sekta hii. Sote tulikuwa tunajua kwamba tunapigwa, tunaliwa tu. Kwa sera zetu za wakati ule kule mwanzo kwa kweli zilikuwa ni sera ambazo hazikuwa hazitufikishi popote, hazitupeleki popote. Sasa tunashukuru kwamba over the times tumeweza kufika hapa tulipo, ambapo sasa tunakuwa na mikataba ambayo angalau inaeleweka. Tumetunga sheria ambazo sasa zinaweza kusimamia rasilimali zetu vizuri. Tunapeana leseni hadharani tukiwa tunajua nini kinachoenda kufanyika, na tunaona na maoteo kabisa, tunaambiwa hapa tutapata matrilioni ya fedha, hapa tunatarajia mradi huu utatufikisha kwenye trilioni 17 kuzipata. Trilioni 17 ni karibu nusu ya bajeti ya nchi yetu kwa ujumla wake kwa miaka ya mradi. Lakini kwa hiyo hii ni hatua kubwa. Niwaambie Watanzania kwamba hii ni hatua kubwa. Ninyi Watanzania ambao mko ndani ya kampuni hii ya ubia na wenzenu watakaoenda kuwemo humu ndani, kawajibikeni, msituangushe. Hatujawatuma huku kwenda kulala, mnakwenda kuwakilisha mamilioni ya Watanzania. Muhakikishe mnatenda haki, mnafanya kazi yenu kwa weledi mkubwa kabisa, kuhakikisha kila tunachopaswa kukipata kama nchi tunakipata. Mjue kabisa atakayeenda kuzembea huko, huyo ni msaliti wa taifa letu. Atakayeenda kufanya mambo hovyo hovyo huko, huyo sio mwenzetu.
Shughuli hii ya leo inafanikiwa tu kwa sababu ya utashi wa serikali inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alivyosema, sasa nataka kufungua nchi. Tukio la leo ni kielelezo kimojawapo, nchi imefunguka. Mradi mkubwa huu wa Kabanga Niko ambao leo we mwenyewe utatoa leseni yake au utashuhudia kukabidhiwa kwa leseni yake, ni kielelezo kingine kwamba nchi imefunguka. Ningeweza kueleza miradi mingapi ambayo sasa inakuja, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwa kifupi juu ya mradi huu. Kwanza, mradi huu uwekezaji wake utakuwa wa dola za Kimarekani milioni 412, na serikali katika kipindi chote cha mradi huu itapata fedha dola za Kimarekani bilioni 7.5. Mheshimiwa Spika, huu ni mradi mkubwa sana. Niwaombe sana wenzetu wa Tembo ambao leo watakabidhiwa leseni watambue kwamba Watanzania wengi wana shauku na mradi huu, na leo tumekusanyika hapa, watu wamesafiri kutoka umbali mrefu, tutatoa leseni. Wito wangu kwao, mara baada ya kupewa leseni, sasa kazi ianze, maana hakuna kisingizio kingine tena. Mheshimiwa Spika, leseni imetolewa, majadiliano yamefanyika, na hatimaye watu wa Ngara na Watanzania wanataka kuona mradi huu unaanza kufanya kazi. Mradi huu ukienda kuangalia feasibility study, Mheshimiwa Spika, utakuta kwamba Mgawanyo wa mapato tulionao, serikali itapata asilimia 51 na mwekezaji atapata asilimia 50 na 49. Utaona serikali iko juu zaidi. Na kwa kweli nichukue nafasi hii niwapongeze sana kamati ya majadiliano wakiongozwa na Profesa Kabudi kwa kufanya majadiliano na kuwa na mkataba bora huu.
The issuance of the Kabanga Special Mining License is a clear vote of confidence for the project and team by our partners in the government of Tanzania. We acknowledge their support and that of all our stakeholders as we move the project forward. With the SML in hand, development activities currently underway at the Kabanga Nickel Project can now accelerate in scale. The Kabanga Nickel Project will create a cradle-to-gate mining operation producing Class 1 nickel, cobalt, and copper metals in Tanzania. This application of hydrometallurgy to produce high-quality refined products in country will ensure greener and more sustainable production while maximizing value and transparency within Tanzania.